Ni vizuri ukikaa na mwanaume ujue ni kitu gani kinafanya akupende. Kuna wanaume wanakupenda kwa sababu ya service. Service ni kusema unakuwa busy kwa nyumba, mzee anashaka mfululizo. Hawa ni wanaume wale ambaye wanaelewa service is love. Mnaonanga jioni hii tukilabu tumejaa magari mingi. Ukienda hapo ndani sio kwamba panauzwa nyama. Nyama hiyo si ndio iko nyumbani? Ni service ya wanawake. Ukifika hapo unatolewa koti linawekwa hapo karibu na wewe. Alafu unaambiwa sasa, kwanza kunywa maziwa baridi. Unajua ukienda nyumbani mama anakuuliza utakunywa maziwa, ukienda kule kunywa maziwa, unaona ni different. Sasa ndio wanaume wengi wamepotelea kwa service. Hata kanisani tukiwa na ushers wanafanya kazi vizuri, wanawake hawaonangi ushers, ni wanaume wanaona ushers. Naona anamfanya hivi na kidole kimoja, nipatie bahasha, analetewa, anakuja na rafiki mwingine mwanaume, anamwambia hiyo kanisa iko na service. Sasa naye Asha akiwa ako na kimud wanaume wanatoroka kanisa. Haya, kuna wanaume wengine namba 2 wanaelewa, wanapendwa kwa kuguzwa, kushikwa mkono, sometimes kumsaidia kuoga mgongo. Kuna mahali hapa wanaume hawafikii. Hiyo inakuanga chafu sana, hata huwa inaoshwa officially kwa saluni hapa juu, wanaume hawafikishi, mkono inakataa kwenda. Kuna wanaume wanaelewa tash, sio akiguzwa, akilala usiku ainuliwe kidogo, anauliza ni nini? Ni pilo na kutengenezea we nasema my wife ananipenda sana, lakini kuna mwanaume ukimtengenezea hivi anakuambia washa utoto sasa kunisumbua, lakini kuna mwingine anasema tengeneza. Yeah. Number 3, wanaelewa love ni nini? Ni maneno ya sifa. Ha, wanawake wengi wanashangaa sana, wanashindwa tulitoana wapi na wewe. Hata wanakuogopa. Hey, unajua area hii ni sisi tu watu wanashindwa, unafanya kazi gani? Wanashindwa wakiniuliza. Na mimi nawaambia mtulie. Hiyo maneno inafanya mwanaume afike nyumbani 5. Lakini mwanamume kama ni wa touch, hata ukimuongelesha vizuri asikii upendo. Anakuambia leo kuna maneno nyingi. Mwanaume hawafanani. Kuna mwanaume wa touch, kuna mwanaume wa affirmative words, maneno ya sifa, kuna mwanaume wa service, na ndio wengi. Alikuwa kwa sababu ya service. Unamletea chakula, unamwambia ni nini unataka, leta hizo nguo nikuvulie. So sasa ukiisha kaa na yeye sana, ufike kama miaka 50, si unachoka na kufua nguo? Either alete mashini ama ulete wasichana wa kazi. Sasa unaona ameanza kupendana na wasichana wa kazi, kwa sababu wanakaona vile kako busy, akirudi nyuma hivi, naye anasimama hapo ana smile. Hii. Maana yeye anaelewa love ni service. Haya, uliza jirani wa kwako, umemuona wapi katika hiyo tumeambiwa? Eni.